Jinsi ya kuanza wiki yako kwa mafanikio. Taasisi iliyoko nchini Uingereza inayoitwa Mind, inayojishughulisha na afya ya akili, iliwahi kufanya utafiti kwa wafanyakazi 700 ambao ulitoa matokeo yenye mambo mengi sana ya kujifunza. Katika utafiti huu ilionekana kuwa watu wengi huiona siku ya Jumatatu ni kama mateso makubwa sana kwao. Ilionekana kuwa mmoja kati ya watu watano huwa wanasingizia kuugua siku ya Jumatatu ili wasiende ofisini. Lakini moja ya tatu ya watu wote huwa wanachelewa kwenda ofisini, wakisingizia pengine matatizo ya usafiri na trafiki njiani, ama wamepata matatizo ya kifamilia. Utafiti ulidhihirisha kuwa asilimia 25 ya watu wanaichukia Jumatatu kwa sababu wanachukia kazi wanayofanya na hawatamani kuendelea nazo. Kwa sababu hiyo, kuna watu wengi sana siku ya Jumatatu ni siku ambayo wanapoteza muda kazini bila kuwa na ufanisi. Kuna mambo kadhaa unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, hata kama kazi ulionayo hauipendi, ili mradi umekubali kuifanya, jitahidi kufanya kwa ubora wa hali ya juu. Hakuna faida ya kuboronga. Wakati mwingine unavyofanya kazi ya sasa inaweza kuamua kama utapata kazi unayoitaka ama la. Jambo la pili, kama kila ikifika Jumatatu unaanza kusikia hasira na huzuni ya kwenda ofisini kwako, ina maana unachofanya sio sahihi kwako. Jitahidi kufanya maamuzi ya kubadilisha na uwe tayari kulipa gharama inayoambatana na kubadilisha unachokifanya sasa. Jambo la tatu, tumia muda wako wa Jumapili usiku kuichungulia na kuiandaa siku yako. Panga ratiba yako, mambo unayotaka kuyafanikisha katika wiki inayoanza na ujiulize, hivi wiki hii nataka kufanikiwa katika jambo gani kubwa zaidi? Ukigundua umekosea njia, using'ang'anie kupruvu kwamba uko sahihi. Fanya maamuzi ya kurekebisha kwa haraka ili usiendelee kupoteza muda zaidi. Na kutakia wiki njema yenye mafanikio. See you at the top.